Kwingineko ni kuwa hali inazidi kuwa mbaya kwa wakazi wa kaunti ya Marsabit, huku makali ya njaa yakizidi kuwakaba wengi katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo. Kaunti hiyo imekuwa ikikumbwa na ukame kutokana na kiangazi cha muda, huku sasa zaidi ya familia 40,000 zikihofiwa kuangamia kutokana na makali ya njaa iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa. Mamo Ali na mengi zaidi.
Wakazi wa kaunti hii ya Marsabit wanapowaona tai hawa daima huwa ni ishara mbaya. Tai hawa huashiria kuna mauti katika eneo hili, mauti ambayo aghalabu hutokana na ukosefu wa chakula baada ya ukame wa muda. Wakazi wanatuelezea kuwa kwa kawaida ni mifugo huathirika na mbuzi huanza kufa, kisha ng'ombe na baadaye hata ngamia wanaofahamika kwa ustahimilivu wao husalimu amri na kufa kwa kukosa chakula na maji. Wakazi wa hapa Bubisa wanaotegemea ufugaji wa kuhamahama wamebaki wasijua la kufanya, kwani hata mifugo yao haina nguvu ya kutembea masafa marefu kutafuta maji na chakula. Wamesalia kukadiria hasara, huku mbuzi na kondoo wakifa moja baada ya mwingine na mizoga iliyotapakaa ikiwa ndiyo taswira mpya hapa.
Tulikuwa na jilali mingi sana kwa miezi kadhaa. Mifugo pia zimekufa kwa wingi na imetapakaa kwa hii area mizoga mingi sana. Kwa miezi kadhaa tujapata mvua, mifugo ya upande yote zote zimehama huku upande wa Badahuri na Turbi.
Sasa watoto wanakaa hakuna chakula, kuna shida ya jirani sana. Anakula kitu kidogo kidogo, mchana anakula saa 7 hivi chakula kidogo, usiku hakuna kitu anakula, anakaa tu na njaa.
Hali kama hii inashuhudiwa katika eneo la Lontolio, kaunti ndogo ya Laisamis.
Kama juzi mbuzi ni 15, 16 ndio walikufa, kondoo na pia mbuzi na ng'ombe pia wote walikufa, hata hakuna ng'ombe mmoja. Kama mvua haitanyesha, tunahofia kwamba mbuzi hata hizi yenye zimebaki anaweza kufa wote.
Familia kadhaa kama hii ya Kurayo Adichare zinaendelea na mfungo wa Ramadhan, lakini hata kupata futari ni shida. Mama Kurayo Adichare mwenye familia ya watu 8 ni miongoni mwa familia 40,000 zilizofika kupokea msaada wa chakula katika kituo hiki cha kusambaza chakula hapa Merille.
Tunavumilia kwa upande wa Mwenyezi Mungu, tunarudishia Mungu shukrani vile saizi ikiwa magharibi ikifika tunafuturu hata kama ni maji nyeusi, hata kama ni glass moja ya chai, ama hata kama ni strungi, ama hata kama ni mchele nyeupe na strungi tunakunywa, bora tuko na afya.
Huku uhaba wa chakula ukizidi, familia ziko kwenye mtanziko wa iwapo zilishe mifugo au zijisitiri kwa chakula kidogo kilichopo.
Nyana ilchekuta penye kiarakini mpari naatai nikiarakini tesirani.
Chakula kidogo ambacho kiko hutayarishiwa mchungaji wa mifugo asubuhi pekee.
Mikinya yiok ndaa tempari katacha, sai ndaa dake taata ndaa ake taata shai penye imbat tesirani
Wakati mwingine hukosa chakula kabisa. Kwa bahati utakula chakula jioni ama unywe cha asubuhi.
kuna sai ndaa nyaa nkaraki nemetum
Wakati mwingine watoto wanapata chakula ama washinde njaa. Kwa bahati labda wapate unga mahindi bila maharagwe ama mafuta.
dake tei kulie paek eibor nekata metii maragwe metii lata.
Hali ya njaa kwa hapa ni kali sana. Kwanza leo tundu peke yake unaweza ona kwa sababu ya mvua kidogo, na ile mali iko saa hii iko huku hapa kwa pande ya njaa ya mali ni kubwa sana.
We're looking at places like Ileret, which have already been put in the emergency phase. So you still have, even within the counties, they might be at a certain level, but you'll find pockets also that may be in a worse situation. So as an organization, what we are also doing is trying to focus on those spots where people could be really on the edge and be able to try and support them.
Sasa viongozi na wakazi wa eneo hili wanahitaji msaada wa dharura kuzisaidia zaidi ya watu 300,000 wanaokabiliwa Na baa la njaa. Mamo Ali, NTV.